Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha FootPolitics ikiletwa kwako na Roland Tech Productions. Hivi leo tunaangazia mechi baina ya timu kubwa, timu mbili ambazo zimezoeana kabisa kabisa kabisa, na kukuja kutuelezea mengi kuhusu hii mechi, tuko na mgeni wetu ambaye anaelewa mambo ya spoti, anaitwa Bwana Michael Oduol. Karibu katika studio.
Nashukuru, asante.
Mchuano huu una umuhimu gani?
Kwa kweli mchuano huu wa leo tunatarajia mambo mengi, haswa tukizingatia kwamba tunatarajia hizi timu zote kushirikiana pamoja, kucheza pamoja kama ndugu, kama marafiki. Kwa hivyo tunatarajia mambo mengi tu katika mchuano huu. Sana sana pia unajua katika hii hali tunatarajia watu mashabiki kuwa pamoja, kushirikiana tu.
Kawaida spoti kuna changamoto. So leo unaonaje changamoto zipi tunazozitarajia katika mechi ya leo?
Ama kweli changamoto nazo zipo, kwa sababu changamoto la kwanza ni kuhusu hili suala la COVID-19, ambapo kwa kweli mashabiki wako wengi na wanatarajia kuja uwanjani kushabikia timu zao, ila kuna sasa yale mikakati ambayo yamewekwa na idara ya afya. Kwa hivyo tunatarajia wa mashabiki wengi, lakini wengine watazuiliwa kuingia kwenye uga.
Kawaida sahi dunia sahi imekuwa hivyo, shida shida kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa tunaingia kipindi cha kwanza. Unatabiri vipi mchezo, unaona itaendaje kipindi cha kwanza?
Natarajia mchezo wa kusisimua. Hizi ni timu ambazo kwa kweli zimegongana mara mingi, na ukiangalia haswa mchuano huu wa BBI unaleta vigogo wengi. Na mmoja wao ni tukiangazia William Ruto ni mchezaji ambaye ana umaarufu, amechezea vilabu vingi. Haswa tukiangalia mwanzo wake alipoanza YK92 alikuwa amepeana assist nyingi sana huko, na mwaka huo unaangalia timu ya KANU Jogoo ilichukua ushindi na huko alipeana assist.
Ilikuwa kama Manchester hiyo wakati.
Ama kweli. Na pia tukisonga mbele tukizingatia na kuangazia William Ruto alipoingia ODM mwaka wa 2007, pia mchango wake alitesa sana katika safu ya ulinzi pale alipokuwa na vigogo kama Raila Odinga, alikuwa na vigogo captain wakati huo alikuwa anatoa assist.
Jezi ndio hii. Alicheza sana, alicheza sana, nakumbuka. Captain, eh?
Lakini safari hii sio William Ruto wa 2007, ni William Ruto ambaye ameenda katika transition. Tunaangalia William Ruto wa 2013 alipokuwa tu pale katika klabu ya Jubilee. Pia amepeana assistance wakiwa na Uhuru Kenyatta pale. Sasa wakati huo alikuwa akicheza nini? Forward. Na alipeana assistance kweli kweli. Na walipata kuwa washindi.
Wakati huu anataka Ballon d'Or. Unajua Ballon d'Or?
Ni kweli.
Ile taji kubwa zaidi, mchezaji imara yule yule ameheshimika kabisa kabisa.
Kabisa.
Wenye tunaendelea, I think utatuelezea kuhusu wachezaji wengine, sababu sasa umetuelezea upande mwingine, nao pia kuna upande mwingine. Huku kwingine huoni kuna mchezaji mwingine anaweza leta shida?
Kweli, ni kweli wachezaji wapo tena wazuri kabisa kwenye mchuano huu. Kuna wachezaji wengi kama Babu Owino wamejumuishwa pale, amechukua nafasi ya captain mwenyewe. Sahii captain mwenyewe ni kocha, ni msaidizi wa kocha pamoja na Uhuru Kenyatta. Nafikiri unafahamu captain mwenyewe ni nani?
Captain namuelewa.
Raila Odinga. Kwa hivyo sahii captain anasaidiana na Uhuru Kenyatta katika nafasi hiyo ya kuwa kocha, lakini bado ni mchezaji. Kwa hivyo nafasi yake imechukuliwa na Babu Owino na Ni kijana ambaye bado ako na energy, atatesa pale kweli.
Baada ametoka academy huyo.
Na pia tuko na wengi pale, tuko na watu kama wachezaji wengi tu kama Simba Arati yuko pale, tuko na Kalonzo Musyoka pale, tuko na Hassan Ali Joho yuko pale, tuko na watu kama Gideon Moi.
Ashasema ameingia uwanja.
Kwa hivyo na pia kwenye goal kick katika upande wa Kieleweke tuko na Francis Atwoli. Ni wale wachezaji ambayo wana uzoefu mkubwa kabisa. Kwa hivyo tunatarajia mambo mengi tu.
Amekula miaka, amekula chumvi sana.
Ni kweli.
Sawa sawa. Basi wacha tutazame mchezo mchuano wa kwanza wakati wa kipindi cha kwanza, kisha tukuje tuelezee tuone mechi ya pili itakuwaje. Sawa sawa basi.
Kweli, ni kweli kabisa.
Haya, nashukuru. Tuendelee mbele basi.
Asante. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye mchuano huu wa leo ambapo nawaletea mchuano baina ya timu mbili, Kieleweke na Hustlers Nation. Moja kwa moja wacha niwapatie lineup ya Hustlers Nation, ambapo number 1 ni Mwangi Kiunjuri, number 2 Mike Sonko, number 3 Oscar Sudi, number 4 Moses Kuria, number 5 Kipchumba Murkomen, number 6 Adan Duale, number 7 Isaac Ruto, number 8 Irungu Kang'ata, number 9 William Ruto, number 10 pale kuna Boni Khalwale, kisha number 11 tuna Dismus Baraza. Kwenye substitute tuna Sylvanus Osoro, Mohamed Ali, Kimani Ichung'wah, Isaac Ruto na Hassan Omar. Upande wa Kieleweke number 1 kuna Francis Atwoli, number 2 David Murathe, number 3 Joshua Kutuny, number 4 Hassan Ali Joho, number 5 Musalia Mudavadi, number 6 James Aggrey Orengo, number 7 Amos Kimunya, number 8 Kalonzo Musyoka, number 9 Babu Owino, number 10 Moses Wetangula, number 11 pale tuna Gideon Moi. Kisha kwenye substitute tuna Junet Mohamed, Simba Arati, Alfred Mutua, Wickliffe Oparanya na Amason Kingi. Coaches upande wa Kieleweke, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ikiwa coaches upande wa Hustlers Nation ni Johnnstone Muthama and Alfred Keter. Captains Kieleweke ni Musalia Mudavadi, upande wa Hustlers ni William Ruto. Referees wa siku ya leo tuna Wafula Chebukati, Abdi Yakub na Boya Molu. Pale naona referee amefika uwanjani, wachezaji tayari wamefika pale, wako tayari kuchukua nafasi yao. Naona referee ameita captains kwa timu zote ili wafike pale mbele wawe na group photo na mareferees. Polepole naona William Ruto anajongea pale kuenda pamoja na Musalia Mudavadi pale. Timu ziko tayari, naona mashabiki wako pale, wako ange, wanashangwe, wanashangilia timu zao. Na referee tayari amepiga kipenge ili kuonyesha timu zote wachukue nafasi yao, mchuano uanze rasmi. Naona watakaoanza mchezo ni upande wa Hustlers Nation, William Ruto yuko pale namba 9, yuko tayari kabisa kuanza huo mchezo. Mara hiyo refa Wafula Chebukati amepiga kipenga na William Ruto amempatia pale Isaac Mwaura. Isaac Mwaura yuko pale, Boni Khalwale anarudisha nyuma kwake Adan Duale, lakini lo, Adan Duale amenyang'anywa mpira na James Orengo pale. James Orengo anarudisha nyuma akimtafuta David Murathe. Murathe anatafuta pale pembeni, anamtafuta Joshua Kutuny. Kutuny kwake pale Hassan Joho pale katikati. Kidogo hali Hassan kwake James Orengo. Orengo pale pembeni anampatia Kimunya, lakini lo, mpira umekuwa mwingi na umetoka nje. Naona pale mpira unaenda kurushwa pale na Oscar Sudi. Oscar Sudi yuko tayari kurusha yule mpira, amerusha vibaya na referee anamwambia arushe tena vilivyo. Oscar Sudi anamrushia Moses Kuria. Moses Kuria kwake Adan Duale. Adan Duale anatafuta pale pembeni akitafuta Kang'ata. Mpira umekuwa mwingi pale. Hayawe huwa.
Mashabiki wamejaa, uga wa Nyayo umejaa hadi pomoni pale. Naona pale kocha wa Kieleweke amesimama pale pembeni akijaribu kupeana mawaidha, lakini aha. Naona pia William Ruto yuko pale, sijui anafanya nini pale chini. William Ruto anatengeneza kiatu, ni kama amefyekwa ya chini, lakini sasa mpira unarushwa tena, unarushwa lakini inachukuliwa na Moses Wetangula. Moses Wetangula anamtafuta Gideon Moi pale pembeni. Gideon Moi anarudi akimtafuta Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka pale akitafuta Babu Owino. Babu Owino kidogo ananyang'anywa pale, ananyang'anywa na Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen anampatia Sudi pale. Oscar Sudi akitafuta Boni Khalwale pale pembeni namba 7. Boni Khalwale akitafuta nani? Amenyang'anywa pale, amenyang'anywa. Mchezaji huyu naona mchezaji yuko pale chini. Refa amepiga kipenga, mchezaji yuko pale chini, naona ni nani yuko? Naona ni Oscar Sudi yuko chini. Aha, kwenye bench naona Sylvanus Osoro anafanya warm up ku replace Oscar Sudi, ni kama ameumia. Anatolewa nje Oscar Sudi. Anatolewa nje Oscar Sudi kwa machela. Pale pembeni naona pia ambulensi aha. Lakini mpira uko katikati ya uwanja. Oscar Sudi kaondolewa na Sylvanus Osoro ameingia. Naam, mchezo umeanza pale na goalkeeper Mwangi Kiunjuri akicheza pale mbele akitafuta Adan Duale. Adan Duale ametuliza kwenye kifua akimtafuta Isaac Mwaura. Isaac Mwaura anazuazua pale, ananyang'anywa. Isaac Mwaura ananyang'anywa na Babu Owino. Babu Owino akimtafuta Kalonzo Musyoka pale. Kalonzo Musyoka akimtafuta Amos Kimunya. Amos Kimunya akimtafuta Gideon Moi. Gideon Moi anarudisha kwake Babu Owino. Babu Owino akimtafuta James Orengo pale. James Orengo bado kwake. Mpenzi mtazamaji, tumepata bao la kwanza kwake kutoka kwake Babu Owino. Bao la kwanza limeingia pale, naona sherehe. Sherehe, watu wamefurahi upande wa Kieleweke, goli inashabikiwa hapa pale, uwanja umekuwa crazy. Naona refa anaashiria kwa mkono mpira upelekwe katikati mwa uwanja. Tayari tushapata ni bao katika kipindi cha dakika 30 ya mchezo huu. Bao ukifungwa na Babu Owino pale, kijana mzuri sana katika kupeana pasi pale, amepiga moja na goalkeeper Mwangi Kiunjuri amelamba sakafu pale, hangeweza kuzuia chochote. Kwa hivyo ni ushindi upande wa Kieleweke. Naam, pale katikati mwa uwanja naona William Ruto anaanza mpira tena. William Ruto akicheza na Adan Duale pale akimtafuta Irungu Kang'ata namba 8 pale. Irungu Kang'ata akimtafuta nani pale? Irungu Kang'ata, mpira umekuwa mwingi na umetoka nje pale. Naona referee akichungulia saa yake, ni kama kipindi cha kwanza inafika tamati, lakini pale naona Francis Atwoli ameweka mpira chini. Francis Atwoli anacheza pale mbele, mpira kuchukuliwa na Mudavadi kwake James Orengo, lakini naona referee amepiga kipenga kumaanisha awamu ya kwanza amefika ukingoni. Msikilizaji pamoja na watazamaji, tumepata bao la kwanza katika kipindi cha kwanza ukifungwa na Babu Owino. Bao umefungwa, bao mzuri sana, na wacha tutarajia kipindi cha pili, tuone yapi yatakayojiri.
Haya basi, Bwana Michael, kipindi cha kwanza kimekamilika.
No. Ni kweli.
Mechi unaona imekuwaje?
Mechi imekuwa mzuri japokuwa kidogo bado tunaona tension katika mchuano wenyewe. Wachezaji timu zote mbili hawajapata kutulia. Kwa hivyo Bado natarajia mengi tu katika uwanja, watulie, alafu mechi itakuwa tu sawa tu katika kipindi cha pili.
Manake sasa unasema ni kama makocha wanafaa warekebishe kitu, warekebishe kitu kama ipi hivyo.
Natarajia ya kwamba wanapoenda pale kwenye dressing room kocha ya timu zote mbili wanafaa waongee na wachezaji watulize tension yao chini, ndio sasa mpira utakuwa ukitulia. Lakini saa hii ukiangalia mara nyingi hakuna utulivu katika mpira, manake kuna wasiwasi kwenye mpira.
So tutarajie nini katika awamu ya pili?
Ni kweli mabao yatakuwa mengi sana upande wa Hustlers, watapiga sana upande wa Hustlers Nation, mabao mengi sana.
Maana wako na possession, maana wako na possession mingi.
Kuna kidogo kuna possession naona 60% against 40%, na pia ukiangalia vile wanavyocheza timu ya Kieleweke, kidogo wametulia kidogo.
Wameshaanza kuchoka, wamechoka kama wanaogopa.
Kieleweke hawajachoka vile, hawajaonyesha dalili ya kuchoka, ila naona uzoefu. Unajua ni wachezaji ambao wana uzoefu mwingi sana, manake wamecheza mechi makubwa makubwa. Ukiangalia na upande wa Hustlers kidogo bado ndio wanachipuka, lakini wale wenzao kidogo wana uzoefu uwanjani.
Aya, Bwana Michael.
Naam.
Sasa awamu ya pili tunatarajia nini kukiendelea mbele? Unatarajia awamu ya pili itakuwaje?
Ninaamini ya kwamba kwenye dressing room saizi makochas wote wamewakalisha wachezaji, na mawaidha ya kwanza muhimu ni kuwaambia wachezaji watulie ili mchezo utulie. Kwa saa hii bado mchezo haujatulia, lakini natarajia wakitulia mchezo utakuwa mzuri. Na pia tukiangalia upande wa Hustlers Nation kidogo katikati bado kuna shida, manake pale naona Aden Duale bado hajatulia kwenye hapokei mpira jinsi.
Amepeana mipira mara mingi sana, amenyang'anywa, hata mimi nimeona.
Ni hivi hivi, mchezo yao ni hivi hivi tu. Ukiangalia Mike Sonko akipokea mpira, mpira wake unaenda tu nje. Kwa hivyo
Haeleweki, hata mimi simuelewi.
ana visangana mambo mengi tu. Kipchumba Murkomen naye kidogo amejaribu, amesimama vizuri.
Amesimama karibu timu, karibu mtu mmoja tu kwenye timu.
Yeye ndio sasa anaongoza timu yenyewe. Ukiangalia upande wa forward bado William Ruto hajapokea mpira ile ambayo unaweza sema ni ya ile sure. Hiyo inamaanisha ya kwamba namba 8 bado kidogo amepotea upande wake, na namba 6 bado ambaye ni Aden Duale bado hajatuliza uwanja vizuri ili apate nafasi ya kupeana pasi na mpira.
So kwa hivyo unasema kidogo Hustlers wanaenda huenda mechi ikiisha huenda wakawa wako nje kidogo.
Naona watalemewa.
Haya basi, wacha tuone watazamaji, wacha tuone kipindi cha pili kisha tarudi kwenye studio tumalizie mechi basi. Asanteni.
Kipindi cha pili kinaanza, naona pale refa ashafika uwanjani na wachezaji nao pia wamefika. Kipindi cha pili inachukuliwa na upande wa Kieleweke. Babu Owino yuko pale ange akianza, akitaka kuanza mchuano, akitafuta ataanza na nani, lakini naona pale Moses Wetangula amejongea pale ili waanze mchuano. Naona refa ashapiga kipenga. Babu Owino kwake Wetangula, Wetangula nyuma akimtafuta James Orengo. James Orengo pale pembeni namba 7 akitafuta Amos Kimunya. Amos Kimunya pole pole akimtafuta Kalonzo Musyoka pale katikati. Kalonzo Musyoka pale pembeni, anamtafuta nani? Anamtafuta nani kwake Amos Kimunya. Amos Kimunya, mpira umekuwa mwingi na umetoka nje. Naona pale Simba Arati yuko tayari kuingia kama substitute, sijui nani anatolewa pale. Simba Arati anafanya warm up, lakini pale naona Joshua Kutuny anaondoka. Joshua Kutuny anaondoka, anakuwa replaced na Simba Arati.
Kwa hivyo Simba Arati atachukua nafasi ya Joshua Kutuny pale kwenye safu ya ulinzi namba 3. Pale naona anayerusha mpira pale, naona Adan Duale anarusha mpira, anamrushia Moses Kuria, Kuria kwake bado anamrudishia Kipchumba Murkomen. Murkomen akimtafuta Sudi, Sudi pale ndefu akimtafuta William Ruto. William Ruto ameangusha tu, ameangushwa pale, naona kuna fall. Kuna fall pale, naona fall upande wa Kieleweke. Anaenda kuchukua fall ni naona Kang'ata Irungu. Anaenda kuchukua hiyo fall. Anacheza pale lakini goli ni kama imehama mahali ilikuwa na mpira umekuwa umetoka nje. Naona Francis Atwoli yuko pale anaanza mpira, lakini huyu Francis Atwoli ni kana kwamba hana kazi leo. Atwoli hana kazi, apelekewe gazeti aanze kusoma pale, kwa sababu amepewa ulinzi kweli kweli na Hassan Joho, amepewa ulinzi kweli kweli na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo mpira haumfikii Francis Atwoli pale, japokuwa namuona anabweka bweka, lakini yuko sawa, naona yuko salama pale. Francis Atwoli kwake Musalia Mudavadi. Mudavadi pale pembeni yake nitafuta Moses Wetangula. Wetangula kwake Kimunya, bado anamrudishia Kimunya. Kimunya amenyang'anywa, Kimunya amenyang'anywa na Isaac Mwaura. Mwaura pale akimtafuta, anarudisha nyuma kwake Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen anapiga ndefu akimtafuta Dismus Baraza. Dismus Baraza wapi hapo katikati akimtafuta William Ruto. William Ruto ananyang'anywa na Kalonzo Musyoka. Musyoka anarudisha pembeni kule akimtafuta Gideon Moi. Gideon Moi akimtafuta nani? Akimtafuta nani? Akimtafuta Babu Owino. Oh, Babu Owino anaangushwa chini pale na Moses Kuria. Naona foul iko ndani ya box. Foul iko ndani ya box, mpenzi mtazamaji. Foul iko ndani ya box. Tunaona kuna penalty pale. Penalty, atakayechukua penalty pale naona ni Babu Owino. Referee Babu Owino yuko tayari. Mwangi Kiunjuri kwenye goal akionyesha ishara ya kushindwa pale. Naona anainuanua mkono Mwangi Kiunjuri, lakini wapi, wacha tuone. Penalty inachukuliwa na Babu Owino. Babu Owino anachukua penalty pale. Goal! Tunapata bao ya pili, mpenzi mtazamaji. Goal inapatikana hapa ya penalty kutoka kwake Babu Owino. Goli ni goli ya pili sasa. Naona mashabiki uwanja umekuwa uwanja una kelele sana kuonyesha ya kwamba huu mchuano umeenda na kieleweke, kwa sababu nikitazama umebaki na dakika 2 tu na mchuano uishe. Naona mchuano unaanza pale na William Ruto namba 9 na Zuba kitafuta Kipchumba Murkomen huku nyuma kabisa. Nyuma Murkomen anarudisha kwake Mike Sonko, lakini Mike Sonko anazuazua pale, ananyang'anywa na Amos Kimunya. Lakini mpira pia umetoka nje, inaenda kurushwa na Ali Hassan pale pembeni. Ali Hassan anarusha mpira akimtafuta Mudavadi pale. Mudavadi anarudi hapo katikati akimtafuta James Orengo. James Orengo pale katikati pia akimtafuta Moses Masika Wetangula. Moses Wetangula akimtafuta Wycliffe Musalia Mudavadi. Mudavadi bado anamrudishia David Murathe. Upande wa Kieleweke wametulia, naona mpira sasa unachezwa upande wa goli yao, lakini hawana wasiwasi pale. Naona Joho kwake Kutuny, no, sio Kutuny, lakini Joho anamrudishia nani? Anamrudishia Orengo pale. Orengo kwake Murathe, Murathe kwake Mudavadi, Mudavadi pale pembeni akimtafuta Wetangula, Wetangula na mpira umekuwa nje, unarushwa pale na Dismus Baraza. Dismus Baraza kwake Kang'ata. Kang'ata Boni Khalwale. Boni Khalwale, mpira umekuwa mwingi na umetoka nje. Naona Referee pale anaangalia kronomita yake akionyesha kwamba mpira wakati wote mpira utakuwa umeisha. Sasa mpira unarushwa, lakini wakati wote mpira utaisha. Kwake Isaac Mwaura, Mwaura Kang'ata, Kang'ata Kuria, Kuria pale pembeni, mpira umetoka nje. Unaenda kurushwa na Gideon Moi. Haraka haraka Gideon Moi anampatia pale nani, James Orengo. James Orengo, mpira umeisha, naona refa amepiga kipenga na awamu ya pili imefika tamati. Mpenzi msikilizaji, mchezo umeisha, mchezo umeisha. The disappointed team, naona Hustlers Nation wamefungwa. Hawana furaha nyusoni, naona hawajafurahia matokeo. Naona William Ruto anajongea akikaribia refa, sijui wanaongea nini, lakini mpira tayari umekamilika.
Haya basi, wapenzi watazamaji, karibuni kwenye studio. Bado tuko na mgeni wetu Michael. Mechi imekamilika. Ningependa kumuuliza sasa ameona mechi imekuwaje? Kumekuwa pale na utovu wa nidhamu. Labda anaweza tuelezea utovu wa nidhamu uwanjani imesababishwa na nini leo? Unaonaje?
Kwa kweli awamu ya pili imechezwa vizuri, kuna improvement nimeona, na haswa wakati Sylvanus Osoro alipoingizwa pale uwanjani na Simba Arati walipoingizwa pale, uliona vile mchezo ulichange.
Wameshikana shati.
Sio kama ya awamu ya kwanza, tension sasa ilipanda kabisa mpaka uliona Osoro alifiatua, alipeana buti tu ovyo ovyo, naye pia akapokea zake. Kwa hivyo ni jambo ambalo hatukuwa tunatarajia, lakini ukiangalia vizuri mchezo umekuwa mzuri, na nafikiri sasa makocha wako na mambo muhimu ya kwenda kurekebisha pale wanapofanya mazoezi.
Haya basi, hiyo mimi mwenyewe nimefurahia mechi. Nimeona wachezaji wametokana pale, captain wameng'ang'ana.
Ni kweli.
Lakini hata mimi nikiona bado captain huku Hustler ana kazi, ana kazi. Na umejua naona ni kama haeleweki, anataka ashinde, hataki ashinde, simuelewi pia lakini.
Kweli. Bado tunatarajia mambo mengi, manake kuna mchezaji muhimu bado yuko nje, lakini mchezaji Raila Odinga atakapoingia katika mechi inayokuja, basi tunatarajia mabao mengi zaidi. Kwa sasa tumeridhika na 2-0, lakini tunatarajia mabao yatakuwa mengi sana katika mechi zijazo.
Haya basi, asante sana Bwana Michael. Asante kwa kuja studio yetu Roland Tech Productions.
Nashukuru.
Umekaribishwa tena. Wacha tu ngoje kuna mechi ingine itakuja. Najua wewe tutakuita ukuje utuelezee mambo ya mpira ya hiyo siku.
Nashukuru.
Kutoka kwetu studio, naitwa David. Tupatane tena masaa ya baadaye.
Asante.